Say this, your faith is as strong as the test it survives. The bigger the test, the bigger God trusts you. God has never used anyone in the Bible who has never been tested, including Abraham. Hakukuwa na watoto, alikuwa na trouble. Moses hakuweza kuongea. People like Joseph. God cannot explain everything to you. Mungu alionyesha tu Joseph wewe utakuwa mtu mkubwa, lakini hakumuonyesha wewe utakuwa mtumwa, utakosa hii, Potiphar's wife atakupeleka kwa jela. Hivyo unakuta Joseph angefanya nini? Joseph angeambia Mungu, chukua hii maono yako, hata staki. God cannot explain everything to you na know your limit. Kuna vitu yuko responsible, hizo ndio vitu unafaa ujue. Uko na mtoto, umepeleka mtoto sio shule, hataki kusoma, ameamua kuvuta bangi ama afanye vitu zake, you are not responsible for that child behavior ama nini. So mzazi kama ni mzazi, kula vaa. Now I'm going to heal your mind today. Na ukitoka, I think I love God na napenda Mungu sana. Nyinyi ndio Mungu alitaka nizungumzie. I love God. Na leo ndio nataka kurelease. Napendanga idadi kama hii. Napenda sana mimi idadi kama hii. Huwa sihubiri kwa idadi kubwa sana. Napenda sana if you want, kama nataka kuhubiri injili ile nzito, nitahubiri kwa watu wachache. Now, nataka uopen John chapter 6 verse 22. Mimi nitaanza kusoma John chapter 6. No, follow me very carefully and I want you to be very attentive. Mtu asikusumbue. I hope tuko wachache. Nataka ukuwe very attentive. Inasema hivi: On the next day, the crowd that remained on the other side of the sea saw that there had been only one boat there, and that Jesus had not entered the boat with his disciples, but that his disciples had gone away alone. Other boats from Tiberias came near the place where they had eaten the bread after the Lord had given thanks. Verse 24. Nataka uunderline hizo verse. So when the crowd saw that Jesus was not there, nor his disciples, they themselves got into the boats and went into Capernaum seeking Jesus. Hawa ni watu ambao walikuwa wanatafuta Yesu. Yesu ameenda mpaka kwa boat na bado walikuwa wanamtafuta. Huyu Yesu ako wapi? Kuna watu, let me tell you, what God is not interested in emotions. God is interested in motive. What have you come today? Is like people who have come to church. Why have you come to church? Now, motive yao watu, God walijua Yesu. In fact, Yesu alikuwa amefanya miujiza ya kuwalisha mikate. Sasa walikuwa wanatafuta hiyo kitu yenye Yesu alikuwa amefanya. Now, sasa motive yao ni kama watu wenye wamekuja kanisa. Mungu anaweza toa mapepo, Yesu anaweza ponya, Yesu anaweza nipatia kazi, Yesu anaweza lipa rent, Yesu anafanya hivi. Now, that is your motive. People have come to church to be blessed. Now, nataka uone hapa vile Yesu anasema. Now walikuwa wanajua hata kama ni port, hata kama imekutoa safari mbali, utakuja kutafuta huyu Yesu. But what is your motive? Your motive, God knows you want to be blessed. Wacha niende, kazi yangu ni mbaya, wacha niende, Mungu anibariki. Wacha niende, mimi sijapata kazi, wacha niende Mungu, niombe Mungu apate kazi. Oh, wacha niende, ndoa yangu iko na shida, wacha niende kanisani ndio ndoa ikuwe sawa. Now, Yesu ndo huyu sasa akakuja akasema, when they found him on the other side of the sea, they said to him, Rabbi, when did you come here? Hawa watu wakati walipata Yesu wakasema, wow, Yesu tumekutafuta sasa tumekupata. Hawa ni watu ambao wanakuja kanisani, unaomba worship, oh Yesu tumekupata, but God ndo huyu Yesu anakuja anasema, Jesus answered them, Truly, truly, I say to you, you are seeking me not because you saw signs, but because you ate your fill of the loaves. Hawa watu wakati walipokuja kwa Yesu, Yesu akasema, ninajua nia yenu. Hamkuji kunitafuta kwa sababu mimi ni Yesu, mnakuja kwa sababu ya baraka. Watu wengi wanakuja kwa kanisa, this is the problem. Wanakuja kwa sababu ya baraka.
Now people don't like to be tested. Now unasema, okay, my God shall supply all my needs. Mungu anasema, okay, let me test that scripture for you. Now unakuta wakati unakuja kwa kanisa ndio kazi inakuwa mbaya. Unaweza kuja hapa uombe, but things turn opposite. What will you do? Sasa hawa watu wamekuja wabarikiwe, lakini Yesu anakuja, najua nyinyi hamnitafuti mimi, mnatafuta baraka, vitu zikuwe sawa, maisha ikuwe sawa. Sasa nyinyi hamnitafuti mimi, mnatafuta baraka nilizokuwa nazo. Now ndio huyu anakuja anasema, tunaendelea. But see signs and wonders. Alafu anakuja anasema, but because you ate your fill of the loaves, 27, do not work for the food that perishes, but for the food that endures to the eternal life, which the Son of Man will give to you. For on him God the Father set his seal. Let me tell you one thing. Hapa anakuja anasema, okay, msitafute chakula ambacho kinaisha. Now kuna watu ambao wanatafuta baraka. Miracles, they are the temporary act of God. This is number one problem that spiritual people have. Yani miujiza. Hawa watu walikuwa wanafanya miujiza, lakini hapa Yesu hakufanya. Aliwaambia, ninajua mnakuja kwa sababu ya miujiza. Hapa Yesu hakufanya. You think God likes miracle? God does not like miracle. Mungu anafanyanga miujiza ajionyeshe his nature. Now huyu Yesu akakuja kwa sababu watu wa kiroho wanapenda miujiza. This is number one problem. Nilikuja kugundua watu wa kiroho and the spiritual church love miracles. I will give example. Yesu hakuna siku alifanya miujiza, ilikuwa temporary. Miracles, they are the temporary act of God. Haikai. Lazarus alifufuliwa mara ngapi? Mara moja, sasa hayuko, ilikuwa temporary. Tofauti yangu na Lazarus, Lazarus alikufa mara ngapi? Mara mbili. Maandiko yanakuja anasema, can give you million scriptures, but because of time I'll give only two. Yesu alifanya miujiza akabadilisha maji ikawa wine. But the disciples, they did not have faith in the wine, but they had faith in the God. Alikuwa na faith kwa hiyo God, God who did it. So many people, they have faith in the things, not God of the things. Sasa hawa watu wakafanya miujiza. Unakuta Yesu hakufanya miujiza, hajaibadilisha maji kawa wine tena, kwa sababu ilikuwa temporary. Unaweza kuja kwa kanisa unaomba kazi, kazi yenyewe ina turn opposite, hautaipata kazi, upati kazi, vitu zina turn opposite, unashangaa ni nini? I have seen people ambao walikuwa wahubiri wazuri, kwa sababu mimi nimekuwa ndani ya ubiri. My father was a bishop na alikuwa katika Maranatha ministry, akatoka akaenda kwa Yakanzu, akatoka akaenda hivi. So hauwezi nidanganya kitu kuhusu kwa madhabahu. Sasa unakuta kuna hao watu wanapenda miujiza, wanapenda unabii, lakini hapa Yesu hakufanya kitu, kwa sababu Yesu anataka mutafute yeye. Kuna watu ambao nimekuja nikaona katika ubiri, unakuta mtu alikuwa anaimba vizuri, lakini akikuja kwa kanisa ndio anakosa kazi. Akikuja kwa kanisa ndio hata ndoa haifanyi, ndio ndoa inakuwa na shida. Alafu anapatana na pastor mwingine anamwambia, wewe, hiyo madhabahu yenye ulienda ni madhabahu ya umaskini. Do you know, in my life nimepitia darkest moment. Will you trust in God? Hiyo darkest moment, umekosa kazi, kulipa rent hata ni shida. Will you still trust in God? Job, Mungu aliambia kwanza shetani, in fact God and Satan, they never fight. Mungu aliambia shetani, enda uchukue kila kitu kwa Job. Imagine taking everything. Now what is happening to you, God has allowed it. Ikuwe ni ndoa, iko na shida, is has allowed it. But there is a season for everything. Wakati Job anapitia hiyo, amenyang'anywa kila kitu. Lakini kuna kitu moja ndio Job arudishiwe mara saba, alianza kuabudu huyu Mungu. Alianza kumsifu huyu Mungu. Kwa sababu akasema, do you think I worship God for something? I worship God for nothing. Kwa sababu kulikuwa na manabii wanakuja wanasema, wewe hautoangi sadaka, fungu la 10, 10% hautoi vizuri. Hii maisha yenye unapitia hautoi vizuri. In fact, mimi nimepitia life this recently. Na kulikuwa na one wametoka Roma, sijui ni Roma leo. Anakuja ananiambia, Zadok, we si mtumishi. Hii life yenye unapitia haifai kuwa mtumishi. What is happening to me?
The relation that I have haina shida na vile ina what is happening to me does not I affect relationship yangu na Mungu. Kuna maisha unaweza pitia, wewe ni pastor, wewe ni nini, haimaanishi wakati umeokoka vitu ngumu hazitakupata. Mary, the sister of Lazarus, walikuwa marafiki sana na Yesu, lakini that day walikuwa na trouble. Ndugu yao alikufa, wakaanza kulia. Haimaanishi ati wewe vile unakuja kanisa you will not have trouble, but how do you respond? Na akakuja hivi, do you know, alafu Yesu anakuja anasema, Jesus answered them, this is the work. Kwanza wacha nianze 27. Do not work for the food that perishes, but for the food that endures to eternal life, which the Son of Man will give to you. For on him God the Father has set his seal. The only person who is sealed is only Jesus. Do not trust anyone opinions about maisha yako. Mimi I've been attacked. Nimeambiwa even in this church, mimi huwa najigamba, mimi huwa najifanya, even in this. But I'm still now. Mimi nikiwaambia how many people I have ministered, not even here. Mwingine alikuwa anataka commit suicide, a young boy. Mimi nikampatia message, sasa haja commit suicide. God is still using me. Lakini the people wenye wanakaa ndani ya kanisa, wenye wamekaa ndani ya kanisa, wenye wamejuana na mchungaji miaka mingi, hao ndio wanaanza unajifanya. Yani they are trying to push you. Let me tell you one thing. Don't allow people to remove you from the work of God. The only person that is sealed is God. Only one. That's why naanza kusema, where is the source of your faith? Is your faith on evangelist? You better check it. Is your faith on pastor? You better check it. Because when they change, your faith will change. Kwa sababu wengine wameweka faith to the minister, gospel minister kwa TV. Wakati wanabadilika tu utabadilika. Everything is not permanent. Kila kitu ni temporary. Mimi sitaishi forever. I always tell my wife, mimi ni temporary. Sitawahi hubiri forever. Ndio nikipata chance ya kuhubiri na preach so hard. Kwa sababu siku moja Yesu aliambia wanafunzi wake, nyinyi mtapersecutiwa, mtatupwa kwa jela. What you have in life, mwenye umekaa naye siku moja atakasirisha. Lakini ukiweka imani kwake, hata huyu mwenye unakaa naye ikuwe ni kwa madhabahu, atakukasirisha. A few years to come atakasirisha na huyo mtu asifanye utoke kwa kanisa, akuwe ni mke, ikuwe ni ndoa, iko na season. Kuna ndoa hamtachekeana forever, 1 year mmechekeana. Kuna ndoa itafika mahali ako mad and mad. So hautoki kwa sababu ndoa imeleta shida, unasema anapaka vitu zangu naenda. No, that's a season. There is a season of everything. The same way, temporary miracles ni temporary. Nothing is permanent. It's only the word of God and God. Yeye ndio ako permanent. Let every man, let wanasemanga the Bible, let me quote the Bible. Let God be true and every man a liar. Kwa sababu kila mtu atakudanganya, but God, put your seal in God. Huyo peke yake ndio unaweka imani yake kwako, kwa sababu unaweza amini mtu, mtu ana change. Kwa sababu maisha yangu hata mimi I will die one day, sitaishi hapo forever. So weka hivyo. Ndio unaona watu wakati kifo inafanyika katika familia, mtu amechange. Kwa sababu aliomba, woi mama yangu acha apone, anaenda anakufa. Kwa sababu Mungu anaweza fanya tena asifanye. Will you bado utaabudu Mungu? Anakuja anasema verse 28. Verse 28. Then they said to him, what must we do to be doing the works of God? These people were convincing Jesus, tutafanyaje ndio tukufuate Yesu? Now, hapa verse 29 Yesu anajibu. Jesus answered them, this is the work of God, that you believe in him who he has sent. Sahi usiamini mtu wowote. Kuna watu wameambiwa na daktari, for example, wewe uko na shida maybe ya kuzaa. Like today maybe uko na shida, wengine wameamini, oh, hii umaskini sijui ni wa boma. Don't invent demons. Wengine sasa watu wamezoea kuinvent mapepo, kuinvent mapepo. Now hapa Yesu, wacha hapa Yesu ndio labda anakufanyia mtihani. Everything that you are passing through, maybe it is a test. Pita hiyo mtihani. Now hao watu wanakuja wana convince Yesu. Yesu, tutafanyaje ndio tukufuate? Ya anasema, now hebu angalia vile Yesu anakuja anasema verse 29. Jesus answered them, this is the work of God, that you believe in him he has sent. So they said to him, then what Do you do that we may see and believe you? What work do you perform? Hao watu walikuwa wanaamini. Wewe tuamini, wewe tuambie ati Yesu, nataka uniambie kitu yenye nitafanya ndio nikufuate ndio niamini. Lakini kama unifanyii siwezi amini. Hawa ni watu umeomba kazi, usipopata kazi unasema kanisa mimi naacha. Kuna vitu mimi nimepitia bado nikiwa hapa mnaniita evangelist. Na kuna watu walisema wewe Zadok, wewe si mtumishi. Ai, hii yenye unapitia hiyo kanisa yenye umeenda, hiyo madhabahu ni umaskini. I'm preaching what I've experienced. Now, to preach the kingdom of God is very difficult because you'll have to preach according to your experience. Kuna watu unaweza omba kazi, vitu zinaenda unasema ai, Mungu hajafanya, wacha niende hii kanisa hapana. You shift, unatoka ndani ya kanisa kwa sababu Mungu hajakufanyia kitu fulani. Unaweza omba Mungu, Mungu anakupima wewe utabehave aje. You can pray for something, ndio unaona Mungu ana delay ndio akupatie vitu kwa sababu anataka kuona. Hao watu walikuwa na demand miracles zenye watu wa kiroho wanapenda. Watu wa miujiza watu wa kiroho wanapenda miujiza. Watu wa kiroho wanapenda kuweka imani kwa mtu. Ndio unaona I release a very kwanza mimi nikiona watu wadogo ndio nita release a very powerful message, because Jesus hapa nitaonyesha. Jesus did not like multitudes. He liked disciples. He wanted to change. He wanted disciples. Now, Yesu anataka kubadilisha ulimwengu na anachukua watu 12. Sio umati. I'm telling you this message. Wakati unatoka hapa it will heal your mind, kwa sababu katika maisha yenye unapitia kuna watu watakufa. Mimi sitahubiri miaka 500. Kuna watu you will experience life, but how will you behave? Kuna rent inaweza kusumbua hata kulipa, lakini bado utaabudu huyu Mungu. Haimaanishi ukikuwa umeabudu Mungu vitu zitakuwa tu sawa. Hata agent atakufungia nyumba. Now, hawa watu wakakuja wakasema tunataka kuona hizo miujiza. Ndio huyu Yesu anasema. So they say to him, then what sign do you do that we may see and believe you? What work do you perform? Wanataka miujiza. Now that one inasema our father ate the manna. Sasa wana convince Yesu sasa. Our father ate the manna in the wilderness, as it is written, he gave them bread from heaven to eat. Hawa watu wanasema ili tukuamini, Mungu alifanyia Musa miujiza. Tulifuata Musa kwa sababu alikuwa anafanya miujiza. Sasa unaweza fuata mchungaji juu anaomba pepo inatoka, ama anatabiri, ama Mungu anamtumia kukukomboa. Sasa unafuata tu. That's why the Bible says you are like sheep going astray. Sasa unapata umati inafuata mtu, anaamini mtu, badala uamini Mungu. Praise God.
Amen.
Now, hawa watu wakakuja wakasema hivi. Now they are convincing Jesus. Haya ndio huyu Yesu anajibu. Akakuja anasema hivi, he gave them bread from heaven to eat. Jesus then said to them, truly, truly I say to you, it was not Moses who gave you the bread from heaven, but my Father gives you the true bread from heaven. Hao watu walikataa the blesser, the blesser. God gave them the blessing, but they refused the blesser. Who was the blesser? Alikuwa Jesus. Walikataa Yesu mwenye anabariki, lakini hao walikuwa wanataka nani? Miujiza. Wamekataa mwenye kutenda miujiza. Sasa hao watu wakakuja wakasema, Yesu, tulikuwa tunafuata huyu Musa kwa sababu alikuwa anafanya hivi. Yesu akamwambia hapana, mana ilikuwa temporary. Hawa watu wakukula mana tena, haikukuwa permanent. Sasa hii Mungu anaweza kupatia gari na hiyo gari achukue. Watu wengi wakikuja wanaomba wanasema Mungu nibariki na kazi. Nao ukibarikiwa na kazi, Mungu anaweza toa hiyo kazi. Kwa sababu hiyo kazi inaweza fanya hata ukose kumwabudu Mungu. The same job, uko hadi kazi hadi Sunday. Au Mungu anasema wacha nitoe a little bit kwa sababu umenisahau, ndio uanze kumwabudu. Don't worship the creation, worship the creator. So watu, unajua it's very bad to worship the creation. Vitu zenye Mungu aliumba, Mungu wewe ndio unaziabudu. Sasa Yesu akakuja akasema, Jesus then said to them, tuanze hivi, verse 33. For the bread of God is he who comes down from heaven and gives life to the world. Now anakuja anasema, hii mkate niyo mimi, nataka Niamini mimi, mimi ndio mlituma. Imagine unakuja kwa kanisa lakini haukuji kwa sababu ya Yesu. Unakuja kwa sababu Yesu akufanyie jambo fulani. Unakuja kwa sababu ufanyiwe kitu fulani ndani ya maisha. Sasa huyu Yesu akakuja akasema nataka mkuje. Yesu anajua your motive. God is not interested in your emotions. God is interested in your motive. Hata ulie, hata utubu hapo ukilia aje, Mungu anajua your motive. Wewe najua wewe unataka hii. Haukuji kunitafuta mimi, wewe unataka mtoto. Wewe unataka hii. Sasa haukuji kunitafuta mwenye anapatiana mtoto. Haukuji kunitafuta mwenye anapatiana kazi. Tafuta huyo Jesus. Now, anakuja anasema verse 34. They said to him, "Sir, give us this bread always." Hawa watu wakakuja wakasema, basi si tupatie mkate tukaweze kuona. Nataka uone vile Yesu, nyinyi mnadhanianga Yesu anapenda miujiza. Jesus wants to change your mind. And when Jesus came on earth, he not came as power, he came as a thought. Now anakuja anasema hivi verse 35. Jesus said to them, "I am the bread of life. Whoever comes to me shall not hunger, and whoever believes in me shall never thirst. But I say to you that you have seen me and yet do not believe." Hao watu wakasema, unataka muamini mimi mwenye niliyetumwa. Ndio huyo Yesu anasema, Jesus said to them, "I am the bread of life." Niamini mimi. Hiyo rent, wakati unapitia magumu, will you worship still? Unaabudu Mungu, unaabudu Mungu kabisa. Kwa sababu saa hii mnaona mko wachache. In fact, usiwahi kuja katika umati. Mungu hapendi umati. Mungu hapendi umati. Mungu anapenda disciples. God hajaipenda umati. Kwa sababu hapa nitawafungulia Mungu bila alifukuza hapa watu wa umati, na Mungu hapendi miujiza. Ndio unaona anakuja hapa verse, tuingie verse, naruka because of time, niko karibu kumaliza. So believe in Jesus, yeye ndio anapatiana baraka. Don't believe in miracles. Don't believe in the works of God. Believe in the one who give you things, not the things. Lakini sisi tumeshift, tunaaminiki vitu, tunaamini hata watu. Praise God. Haya, verse 53, bado the same chapter. Inasema hivi, verse 53, the same chapter inakuja inasema, so Jesus said to them, "Truly, truly I say to you, unless you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you." Unless, Yesu anasema, unless umwamini yeye, hamna maisha. Unless umekuja kwa sababu yake, si kwa sababu ya vitu anaenda kufanya katika ndoa yako, hauna maisha. Sasa imagine hao watu vile walikuja wakasema, na nakwambia waliacha Yesu. Verse 60 anakuja anasema, when many of his disciples heard it, they said, "This is a hard saying, who can listen to it?" Verse 60. Nataka uunderline hii. Wakati Yesu, kama kuna watu wanaogopa injili ya ufalme, ni watu wenye wanajiita wa kiroho. Hata wachungaji nimekuja kuona wanaogopa the kingdom message. Heri ahubiri injili yenye Yesu, ahubiri injili si inamfanyia kazi yeye kwanza. Anahubiri injili hata yuko experience, haifanyi kazi kwake, anahubiria watu. Never, never memorize the scripture. I want you to meditate the scripture, because Satan knows the scripture. But the scripture is not in the heart of the is not in the heart or nini of the Satan. Sasa usiwahi memorize scripture. So meditate, hii neno inamaanisha nini? Then walk in it. Now, haya namalizia verse 66. Hawa watu walikuja wakasema aje? Walikuja wakaambia Yesu, Yesu ati tukufuate. Wewe hutendi miujiza ati tukufuate. Walisema this is a hard saying, hatuwezi kufuata. Watu wote walitoka kwa kanisa. Unadhania Yesu anafurahia na umati? Yesu alikuwa anahubiria watu 12. Anafundisha watu 12. Hiyo siku bila alifanya miujiza, wakakula mikate za bure, kwa sababu watu wa kiroho wanapenda free things. Free bread, free things. Now, wakati walipata vitu za bure, Yesu akakuja, nyinyi mnapenda free things. Leo siwapatii hiyo kitu. Let me tell you one thing. You follow God, even the disciples of Jesus walifuata Yesu kwa sababu Yesu aliimprove industry yao. Walikuwa katika industry inaitwa John and Zebedee Fishing Company. They owned their company. Peter alikuwa businessman. Yesu akafanya miujiza, wakavua samaki mingi kuliko hiyo siku. Wakasema, wow, tutafuata huyu mtu kwa sababu ako na kitu yenye anatupatia. They follow Jesus because what he can give them. Lakini hapa Yesu hakuwapatia. Now, this is the last verse. I want you to be very attentive. Now all eyes on me. Nataka macho yenu straight. Now verse 66 inasema, after this, many of his disciples turned back and no longer walked with him. Now, Yesu nadhania anafurahia na umati. Walikuwa 72, wote waliacha kanisa. Ni kama leo hii pastor hubiri kesho, next Sunday pastor akute watu 15. Now, ukiwa mchungaji utafurahia umati. Nimehubiri one day mpaka kanisa inajaa mpaka huko nje. Hey, ukiwa mchungaji utafurahia. Yesu hakufurahia. Aliwaambia mimi najua kenye mnanitafuta. Mnitafuti mimi, mnatafuta kenye naweza fanya. Praise God. Now these people, they turn back. Wakumfuata na walikuwa watu wa dini. Mungu anachukia sana dini. Dini ni hypocrisy. Hypocrite, unajua hypocrite ni actor. Wakati unaona mchungaji una act, hey, mpaka utadance. Sasa wakati hayuko, unajua hypocrisy ni mbaya. Hypocrisy ndio ilifanya Anania na Safira wakakufia huko. Let me tell you, Yesu angekuwa hapa saa hii, angehubiri vile mimi nahubiri. Because when I preach, I can feel the power of God in me right now. Anakuja anasema verse 67, sasa watu wameondoka. Yesu akakuja akasema, so Jesus said to the 12, do you want to go away as well? Akarudi sasa kwa wale 12. Akawamwambia, hata nyinyi mnataka kuenda, mniache. Hawa watu wameniacha, hata nyinyi mnataka kuenda, mnaweza enda. Yesu alikuwa anamaanisha bila nyinyi hata mimi nitafanya. Bila nyinyi hata mimi nitahubiri. Bila nyinyi hata mimi nitaenda penye nitaenda. Ndio unaona wakati mimi nimepitia through critics, attacks, even in my family, I'm still standing. I want you to, hata usikie unajifanya mtu amekucriticize in worship, I want to tell you, keep on believing. But Jesus kept on believing. Praise God. Now, kwa hao wanafunzi 12 kuna mmoja alisaliti Yesu. Let us see. Anakuna haya, tuendelee. Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? Now, huyu Peter akakuja akasema, Yesu, ulifanya miujiza ya samaki. Saa hii sio samaki. Saa hii nitakufuata tu wewe. You gave me life. Now, Jesus is the only one who can give you life. Keep on believing in Jesus. Yaani Peter aliacha hiyo industry yake, fishing company, John and Zebedee Fishing Company. Alikuwa good businessman. Hakukuwa maskini, poverty is a curse. Now, hakufuata Yesu. Mara ya kwanza Peter alikuwa leafy. Alifuata Yesu kwa sababu kwenye Yesu anaweza fanya. Lakini hapa Peter akasema hapana. Hata kama ufanye, nitakufuata. Kuna vitu zenye umeomba bado Mungu hajafanya. But keep on believing in God. Kuna ndoa, maybe umeombea ndoa, maybe umeombea mtoto, daktari amesema kitu fulani. Don't believe in doctors, don't believe in psychologists. I want you to believe in me because I'm the one who has been sent here to tell you this word. Don't believe in anyone, believe in the Jesus Christ and keep on believing. Mimi Joshua alikuja kwangu. Now in my life, sija experience darkest moment. Rent, kazi shida. Na bado mimi ni mwinjilisti. Nikikuja hapa bado naimba, hakuna mwenye anajua. I thank you brother kwa sababu hukuhubiri kwa watu. Justo alikuta agent amenizimia stima. In fact walikuwa wamefunga mlango yangu na kufuli. Abi, wamefunga sasa, wamefunga na kufuli, kazi sina, mke ako ball. Sasa nashangaa nitafanya aje? Nikasema nitakuwa hoka. Mliona hizo sim nikakuwa hoka. This guy came to my house. Akakuja kwa nyumba, he prayed, nikaenda kwa kazi, nikalipa. Ilikuwa rent ya cleaner. Kazi yenye napata worse. Uende saa 6.
Unatoka saa 6 ya usiku na 6 inafaa ikupate town. Kichwa ilikuwa inaniuma hata siwezi function. Na nikikuja hapa nilikuwa naomba still bado na worship God. Kumbe kuna vitu zenye unaweza pitia, Mungu anaangalia, will you still worship God? Paulo alifungwa, Peter alifungwa, but these people wakukuwa na nunguniko na complain, hey, hii maisha ni ngumu, nini nini. No, stop complaining. Mungu aliangalia Paulo the way ana respond, anaona kai, wacha nitume malaika afungulia watu minyororo, kwa sababu Paulo anasema si wakati wa kucomplain, anaanza kuabudu Mungu, haijalishi wangapi mko. Paulo na Sila walianza kuimba, two people, watu wawili wanafungua minyororo za gereza yote mzima, two people wanaimba mpaka ufalme unashuka, only two. Now wewe unaweza pitia maisha, Mungu anataka tu uimbe, just sing. The same way to Job, the same way to Peter. How did they respond? Mimi nakuja na ambia tu my wife, mpaka anasema hii ni maisha gani hii? Ama ni mapepo zenye unafukuzanga zinakuja kwa nyumba zado kuwa inakaa uombangi. Now, cause that's why I'm good, I'm a preacher to my wife. Yeye atakuja aseme, hey, mtoto ni mgonjwa, tutakula nini? Mimi nilikuwa namwambia, okay babe, my God shall supply all my needs. Sijaiona mwenye haki akiachwa wala watoto wake kuomba mkate barabarani. Just pray. Tunaomba tena, nakosa kazi kesho. Nasema, hey, nikikaa hapa hadi saa 6 mke wangu atadhania nimepata kazi, narudi tu. But I thank God. Unaendanga unapata kazi hata kama ni ngumu, but God has a plan for you. Joseph aliambiwa tu yeye ni mtu mkubwa, alitupwa kwa shimo, akatupwa kwa fanye nini, lakini one day angalia Joseph hakunungunika. So I'm finishing the scripture. Anakuja anasema hivi, inamalizia tu hii verse ya mwisho. Vile Peter alisema verse, you have the words of eternal life. And we have believed, 69, and we have believed and have come to know that you are the Holy, Holy One of God. Na nitakuja 70. Hawa wanafunzi Yesu alisema hata nyinyi mnataka kwenda. Kuna watu wakikuacha wanadhania you'll become less. Kuna mtu akikusengenya anaona utakuwa less. Sasa watu wakikuacha wanadhania nitakuwa less. No. Mimi naweza fanya bila hata mtu wowote. You can do. Yesu alikuwa anamaanisha hivyo. Now akakuja, kwa nini wanafunzi wa Yesu waliamini Yesu? Kwa sababu ilifika mahali Judas rafiki yake anamsaliti. Now verse 70. Tuendelee ndio ya mwisho. Jesus answered them, did I not choose you, the 12, and yet one of you is a devil? Mimi sijui kwa madhabahu nakaa na wakina nani. Mimi sijui ndani ya worship na worship na wakina nani. I don't know your private life. I don't know. Mimi sijui kwa madhabahu mimi naabudu na wakina nani. I don't know. I don't know watu kitu yenye unaongelelea nyuma yangu. I don't know your private life. Now, huyu Yesu akasema, do you know Judas Iscariot alikuwa rafiki yake kabisa. Na Yesu akasema, lakini mmoja wenu ni shetani. Is a devil. Why? Kuna mtu unaweza amini ufuate, lakini huyo ndio atakukasirisha. Now, kwa nini hawa wanafunzi waliona is a devil? Now, Yesu alikuja akasema, do you know Judas Iscariot alijinyonga? Kwa sababu Yesu alisema, okay, don't put blame on me. Iliambia Judas, do whatever you want. Wakati Yesu alimwanza kuutabiria Judas akasema, okay Judas, you can go on and do whatever you want. Wacha watu wa criticize, but keep on moving. Wacha watu waseme, oh, we wokovu. Let me tell you, God has a chance. Hakuna dhambi yenye Mungu hawezi samehe. Mungu anasamea kila dhambi. Hakuna hata uue, ukuwe mlevi, ulibackslide, ulifanya nini, hakuna dhambi yenye Mungu hawezi samehe. Lakini usiwahi sisitika ndani ya moyo. Kusisitika, huyu Peter alikana Yesu lakini alitubu. Lakini huyu Judas alianza kusisitika. Kusisitika sio kutubu. Feel sorry about yourself. Oh, mimi nilikuwa mle. Now, Rahab alikuwa prostitute, Paul alikuwa muuaji, Moses alikuwa muuaji, David alikuwa malaya, lakini Mungu akasema is the next to my heart, kwa sababu hao watu hawakuwa wanasisitika. They were praying to God. Na wakati wanaomba msamaha kwa hypocrite, hii hypocrisy yenye inakuanga kwa kanisa. Now these people, Yesu akasema Judas, unaweza enda ufanye kenye utafanya. Na wanafunzi wakasikia vile Yesu anasema. Kwa sababu Mtu anasema, nilitoka kwa kanisa juu yako. No, don't never blame it on me. Yesu akasema never blame it on me. Na imagine rafiki yako anajinyonga. Mwenye umechagua akuongoze mkae na yeye 12. Do you know Judas was a top class in ministry? Hakukuwa wale 72. Judas alikuwa anakaa kwa madhabahu na alikuwa na kipawa zaidi. Alikuwa anahubiri. Yesu wakati wa kuhubiri Judas alikuwa mmoja. Alifufua hata wafu, the same Judas. Lakini hakukuwa anaamini hata Yesu mwenye anamuongoza. Why? Hypocrisy ni kitu mbaya sana. Hypocrisy. Na Yesu alikuwa anajua huyu mtu ni msaliti, ako na kitu inaitwa unafiki. Akasema the devil ako, huyu ni shetani ako ndani yake. So I don't know what you are having katika worship, katika madhabahu. So I'm finishing by saying this. He spoke of Judas, the son of Simon Iscariot, for he, one of the 12, was going to betray him. I want to tell you today, Kenya unapitia, keep on believing. Kenya mtu amefanyika, mtu asiwahi kublame. Ati mtu amefanya hii kwa sababu yako. No. We songa mbele. Don't allow people to remove you from the work of God. Imagine ukisongea watoto wa mchungaji, mwingine anasema Zadok alijiunga na watoto wa mchungaji akakuwa mbaya. Because you don't love even the children of the pastors. Kwa sababu mimi nilikuwa mtoto wa mchungaji. Wakati my father died, walitutumia kama walichukua, tulikuwa tunaishi na 2 bedroom house. Mimi nilipata B plus. Wakusomesha na uongo mingi kwa matanga, walichukua pesa wakakula. You know we have passed a lot. Huyu mama anaweza kuambia my mother, tukaenda tukaishi kwa nyumba ya mabati. I think mlikuja, you heard my testimony. Brother yangu ndio huyo akauliwa. I have passed through a lot. Nime lost a lot of people in my life, important people. Imagine watu wa kanisa ndio wanakuseti, watu wa kanisa ndio wanaanza talking bad things. Na nilikuwa nasikia wakiongea vibaya nyuma ya baba yangu, naangalia nasema hii ndio kanisa. Thank God ilikuwa kanisa ya dini, hata hawangeweza kuokoka. A religious spirit does not change. So when you come to worship God, abudu Mungu, usiabudu mtu, kwa sababu huyo mtu ataenda. Wakati my father died, kwa sababu yeye alikuwa maybe sijui kipawa ya unabii ilitoa wapi. Mungu akikupatia kipawa hata umisuse, you will never take it away from it. Nilijua vituko zenye my father did, alikuwa anafanya, lakini nilikuwa naona miujiza. Yeye kiwete angeweza kuja naomba na kiwete atatembea. I think my mother anaweza waambia story. And he was popular. Alikuwa popular hapa anajulikana, but when he died, watu wote tu watu wenye wanapenda unabii, ni Roho wa Mungu ameniambia hivi, Roho wa Mungu amesema hivi. Watu wanapenda unabii wote walienda. And I'm telling you, si tukatumiwa, tukaambiwa sijui aje waezi tusaidia nini nini, they left us. Kuna watu, I want to say this, respect mchungaji, respect his house. His house ni mjuso nini, ukiwaheshimu, just respect, and you cannot outgrow your spiritual father. Yeye amekuwa my spiritual father na Mungu alikuwa sababu kwa nini anilete ndani ya kanisa. And I want to tell you, Mungu angalie umati. Nataka nikaribishe Justo, come and worship. I want you to pray to God. Na Mungu anaenda kufungua njia. There is a season for everything. Kuna season ambao utaomba kazi ukose kazi, na kuna season utapata kazi. Kuna season ndoa yako inakuwa shida, kwa sababu ndoa ni pressure. Ndoa imebuild kwa pressure. Na do you know diamond inatengenezwanga na pressure? So ndoa ni pressure. Don't quit ati ndoa kwa sababu ya season. There is a season of everything. Kuna season mimi nitaishi, kuna season nitakufa. Sitaishi forever. Even my wife anafaa jiprepare. Mimi watu wote wenye napenda nimeenda matanga zao, ndio mimi sitawahi lia. Sijawahi lia kwa matanga. Mimi ndio nasimamanga na encourage watu. Na nikiku encourage, never forget this kind of teaching. Even if it's 10 years, 20 years, ujue kuna expect the best but prepare for the worst. Expect the best, prepare for the worst. Na expect changes. Hii worship team yenye mnaona yote, kuna wakati itafika kutakuwa na changes. Madhabahu yenye mnaona hii yote itafika wakati kutakuwa na changes. I think mliona mimi sikuwa nakalia hapo, kuna mwenye alikuwa anakalia tena, kutakuwa na changes. Expect changes. Praise God. Na mbarikiwe na hiyo.
Amen.
I think you have been blessed in the name of Jesus.